In terms of security.
Na kwingineko, ujenzi wa barabara kuu ya Mombasa kuelekea Kilifi yenye thamani ya shilingi ya mabilioni ya fedha unaendelea huku awamu ya kwanza ikiwa imekamilika kwa asilimia 63 na awamu ya pili ikiwa imekamilika kwa asilimia 31. Mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya, KENHA, inasema serikali iko mbioni kuwasilisha miradi muhimu ya miundombinu ili kuimarisha mawasiliano kati ya Mombasa na vilevile eneo la Malindi na katika kaunti nyingine za Pwani. Miradi hiyo ni pamoja na urekebishaji unaoendelea kwa barabara kuu ya Mombasa Mariakani. Hata hivyo, ucheleweshwaji unasababishwa na changamoto za fidia ya ardhi ambao umezuia maendeleo katika eneo hilo.
Where we are now is the project right from Mombasa all the way to Kilifi. It's being done in two sections. So we have lot one, which is largely the side of towards Kilifi, is more or less done at a percentage of about 63%. Lot one, fairly done as we have driven through. There are sections that have one or two challenges, about 3.5 kilometers, where it's yet to be sorted in terms of access to the land for the contractor to finalize. Most of the sections are done. The major works were to be on the bridges and structures, which also have been done. Most of the bridges are quite huge, like the one at Kengeles. It will constitute almost 50% of the work along this stretch. We ask for patience in sections where we have diversions because the progress is on well, and we'll ensure that once works are done, we will all reap the benefits.
Na mtazamaji, kufikia hapo.